Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali ya yote niwasalimie ndugu zangu, jamaa zangu katika imani, haswa waja wema waliobaki, watazamaji wetu wa busati la waja wema waliobaki, niwasalimie kwa salamu ya watu wa peponi, salamu yenye thawabu, malipo makubwa, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadi ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo tena tarehe 12 mwezi wa 12 2022, siku ya Ijumaa, tunawaletea tena busati la waja wema waliobaki kupitia katika kipindi chetu hiki cha waja wema waliobaki. Ndugu wa wetu waja wema waliobaki, watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa busati hili la waja wema waliobaki, leo tumetembelewa tena ofisini kwetu tukiwa tunaye mkurugenzi wetu hapa Mwalimu Hamisi Samtamwa, lakini vile vile tunaye mjumbe wa baraza la mashekhi kata ya Kinyerezi, leo naye ametutembelea katika ofisi yetu. Baada ya salamu hiyo, ujio wao una jambo, ujio wao kuna kitu ukiwaona wapo katika ofisi ya waja wema waliobaki, kuna jambo lililowaleta hapa. Na leo tutakuwa na mada mbili. Jambo lililowaleta leo ni mambo mawili. Jambo la kwanza, harakati zetu za ukusanyaji wa yale majuzuu, mashafu, mikeka, pamoja na nguo kwa ajili ya ndugu zetu waishio kule vijijini. Mkeka ulikuwa unaeleza kwamba mwezi huu wa 12 safari itaanza. Ni wapi mwelekeo wa safari hii? Mkurugenzi yupo hapa, punde tu atatuletea hali nzima ya safari hii ya kuelekea huko anakotaka kuelekea katika mwezi huu. Lakini vile vile tunao ujenzi katika eneo ambalo waja wema wamekabidhiwa. Ni muda kidogo hatukupeana ripoti. Leo pia itakuwa ni mada yetu ya pili hiyo, kwamba ujenzi wetu sasa mpaka sasa hivi umefika wapi, tuko katika hatua gani? Pia hiyo mada itakuwepo leo hapa. Katika mada zote mbili hizo, mjumbe wa baraza la mashehe atakazia, ukimuita Bwana Ramadhani Hamim atakazia hayo yote inshallah. Basi hapa tuungane kwanza moja kwa moja na wenyeji wetu au wageni wetu katika ofisi yetu hii, niwasalimie. Baada ya hapo waanze na lile ambalo lilokuwa limewajia hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako bwana mjumbe za masiku?
Salama. Salama salama. Pole na majukumu.
Asante sana, karibu sana katika ofisi yetu hii na karibu sana katika kipindi chetu hiki cha busati la waja wema waliobakia.
Asante sana. Naam. Asante sana.
Karibu sana mkurugenzi.
Asante.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hali yako bwana za miezi?
Alhamdulillah. Salama salama.
Tumekupoteza muda kidogo, bila shaka ni pilika pilika za hapa na pale.
Kabisa kabisa kabisa. Za hapa na pale.
Basi inshallah, ndugu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa waja wema waliobaki, nishawakaribisha wageni wetu. Sasa bila ya kupoteza muda, tuingie moja kwa moja juu ya ujio wao, kwa kuwa mjumbe huyu atakazia hapa. Tuingie moja kwa moja, tumkabili moja kwa moja mkurugenzi wetu aingie na tumuhoji au tusikilize nini alichotuletea katika siku hii ya leo tarehe 12 mwezi wa 12 2025. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Asante sana.
Na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
bas kwa niaba ya wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wa channel yetu ya Waja Wema Waliobakia, lakini pia ndugu mwandishi na mjumbe wa kamati kuu kabisa ya baraza ya kata ya halmashauri. Naam, Mimi nitazungumzia hasa kuhusiana na ule mchango wa vitabu. Mchango wa vitabu ndio nitakaokuwa nimezungumzia. Mada inayofuatia nadhani afisa habari hapa yeye atazungumzia mada hiyo. Nikiingia moja kwa moja katika mada, ndugu zangu waja wema, nadhani kama jinsi tulivyokwisha kutoa taarifa hapo awali kwamba tuna safari ya kuweza kuelekea mkoani Mtwara mwezi huu wa 12 ili kuweza kufunga mwaka huu na 2025, basi tunafunga na kule Mtwara. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi tumejaliwa kupata vitabu tulivyovipata, kwa sababu zile siku ambazo sio za kichamungu, kuna siku za kichamungu alafu kuna siku sio za kichamungu, yani nafsi watu zimekufa kabisa, hazimjui Mungu wala mtume, isipokuwa tunafanya kama vile kuwalazimisha au kuwa boost, kuwakumbusha kumbusha. Kunakuwa na ugumu fulani hivyo kuweza kupatikana vile vifaa. Ndugu mwandishi, kunakuwa na ugumu fulani hivi, yani mtu ukimwambia toa juzuu hivi kidogo anajikongoja kongoja, kwa hiyo upatikanaji wake unakuwa ni finyu sana, tofauti na mwezi wa Ramadhani, mwezi wa uchamungu au mwezi ule wa mfungo tatu.
Haka. Allah.
Miezi ile kidogo imani inakuja kuja. Kwa hiyo ile hali ya upatikanaji wa vitabu inakuwa ni finyu sana. Lakini kila kinachojitokeza Mwenyezi Mungu ameshakipangilia. Kwa hiyo wewe huwezi ukalazimisha jambo. Nashukuru, lakini mpaka sasa hivi tuna misahafu 50.
Mashallah.
Tuna misahafu 50.
50.
Kwa hiyo sio haba, misahafu 50 hiyo tunayo. Lakini pia juzuu sio nyingi sana mpaka sasa hivi. Tuna juzuu kama 200 hivi. Juzuu kama 200, 250.
Mashallah.
Ahadi zipo zimetolewa. Kikubwa ni kwamba tusiangalie ahadi, tuangalie kile ambacho kilichopatikana au kilichokuwepo.
Kilichokuwepo. Naam.
Hicho ndicho tutakichukua na kwenda kuwasilisha kule huko tuendako. Safari itakuwa ni mkoa wa Mtwara na tumeweka target tarehe 27. Tarehe 27 itakuwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tunatarajia Jumamosi tarehe 28 basi tuingie katika zoezi. Na tunatarajia kufika katika au kuelekea katika wilaya ile ya Tandahimba. Wilaya ya Tandahimba kuna kijiji kinaitwa Nachunyu, lakini kuna kijiji kinaitwa Nangawanga. Wanaita kwa lugha kidogo ya Kimakonde kule, Kiswahili ni vigumu kidogo, Nangavanga, lakini Nangawanga hivyo ndio hivyo. Ukiita Nangavanga ndio inakwenda vizuri Kimakonde Makonde, ila Nangawanga hii kwa kuwa ndio hivyo Kiswahili. Kwa hiyo kati ya vijiji hivyo tunatarajiwa kuwapelekea vitabu hivyo tarehe hiyo. Nihitimishe kwa sababu kinafahamika kila kinachoendelea. Kwa hiyo nihitimishe kwamba waja wema waliobakia bado tuendelee kutoa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Hiyo ni agizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kashasema Mwenyezi Mungu, chukua, chukua katika miongoni mwa yale vile ambavyo tulivyowapa. Sawa eh? Chukua, kwa sababu hiyo ni agizo. Au toeni vile ambavyo mlivyoruzukiwa kabla hujakufikia nyinyi umauti, isije siku ukasema Mwenyezi Mungu niachie kidogo tu nipate nafasi kidogo nikatoe. Mwenyezi Mungu akasema hapana, muda umeshafika, na hicho kilicho ulichoacha kukitoa basi kitatumika kwa wale ambao watakao kuwepo. Kwa hiyo katika hali kama hiyo tunaomba hasa katika swala la nguo. Leo nimepata mzigo wa nguo. Nimepata mzigo wa nguo kidogo leo, kuna mja mwema katoa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Amin.
Amfanyie wepesi katika hali kama hiyo.
Amin.
Lakini nazo nguo zimekuwa ni hafifu sana, kama tunavyojua kule vijijini hali zinakuwa sio hali. Kwa hiyo tunaomba sana waja wema kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu. Sisi tunajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja aipambanie dini hii kwa hali ambayo Mwenyezi Mungu alomjalia. Mwenye nguvu atumie nguvu zake, mwenye akili atumie akili zake, mwenye mali atumie mali zake, na kila ambacho kinachohitajika kutumika katika dini hakitoe hiko. Kwa hiyo tunaomba mchango wenu ili jambo hili liweze kukamilika kama jinsi tulivyotarajia. Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mkurugenzi wa waja wema waliobaki. Maneno yake ni ishara ya kwamba bado tunaombwa sisi waja wema waliobaki. Nyinyi waja wema waliobaki bado mnaombwa michango yenu. Majuzuu yako 50, misahafu iko 50, majuzuu yapo kama 200 hivi. Nguo ndio leo mzigo umeingia, lakini hakuna mkeka. Bila shaka Hiyo ni ishara ya kwamba uhitaji bado ni mkubwa unahitajika, na leo ni tarehe 12, safari ni tarehe 27. Bila shaka hapo utaona kama kuna wiki mbili hivi au moja na nusu. Kwa hivyo kwa wale ambao wameshatia nia hiyo, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Itikieni katika hili jambo ambalo mkurugenzi analifanya. Kwa hakika elimu vijijini huko watu wanasoma kwa tabu, kwa tabu sana. Ninyi wenyewe ni mashahidi katika mikoa hiyo ambayo mkurugenzi amepita katika ugawaji wa hivyo vitabu. Haya, huyo amehitimisha hivyo, lakini amehitimisha mkurugenzi na maneno ya Allah yanayosema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Usisubiri maji ya shingo. Yasema usisubiri maji ya shingo, toa hivi sasa. Usisubiri maji ya shingo ndio Israeli ikashafika, ataka kuitoa roho, ndio namwambia Mungu na kuomba angalau, angalau, hakuna angalau kwa Mungu. Toa katika muda huu ambao ni mzima wa afya, itolee. Basi tunakushukuru kwa ujumbe huo. Sasa hapa nimgeukie mjumbe wa baraza la mashekhe kata ya Kinyerezi, Sheikh Hamimu, Sheikh Ramadhani Hamimu. Kwa mara nyingine tena nadhani umemsikiliza mkurugenzi wa Waja Wema Waliobaki.
Naam.
Mimi kwa kuwe nataka kitu kidogo tu. Harakati hizi za mkurugenzi wa Waja Wema Waliobaki Maalim Hamisi Mtamwa, wewe kwako unazipokeaje? Unazipokeaje jambo hili, wewe unalipokeaje hili?
Naam. Kama ulivyosema, watazamaji
Naam. Naam.
na wenye kuona na wenye kusikia, kipindi hiki cha Waja Wema sio kigeni, wengi wanakipata, kinawafikia.
Naam. Ndio. Naam, naam. Naam. Sawa sawa kabisa, ni kweli. Ndio. Naam.
Mimi kwa kwanza kusema tu maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa leo ni siku ya Ijumaa, yamo ndani ya Sura Kahfi, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Allahu Akbar. Naam, naam, naam. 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 Aiwacha. Naam. Naam.
Ama kwa uchache ni sifa nyingi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikishiwa ujumbe kupitia sehemu mbalimbali, kupitia kiganjani, kupitia kwenye macho, kupitia kwenye mikono, kupitia madarasa mbalimbali, radio, TV.
Mm. Mm.
Sasa waja wema majina yamekuwa ni mengi, sasa ni waja wema.
Mm.
Kwa kweli mimi cha kuhamasisha na kusapoti jambo hili kwa uzoefu na vile na kwenda vizuri ni kwamba kila atayesikia taarifa hizi aongeze nguvu kumshawishi mwenzake, atoe pesa, atoe vitabu, atoe nguo.
Mm. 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 Naam. Mm. Naam. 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 Naam.
Na nguo, kwa kuwa kipindi hiki kimeshakuwa ni maarufu, hata ingekuwa inapatikana kwamba ili balo nguo za watoto, hili balo nguo za vijana, hili balo nguo za kina mama, hili balo nguo za wazee, umeona, suruali, shati, magauni, kanzu, watoto ingependeza zaidi kwamba wanakwenda katika kijiji, anakwenda na mkasi anakata balo.
Ndio. Naam. Mm. Mm. Na mama. Mm. Wazima, naam. Mm. Mm. Kanzu. Mm. Mm. Itapendeza zaidi. Mm. Mm.
Sasa balo inaweza kukaa nguo 400, nani kanzu 200, wakawagawia watu pale.
Mm. Mm. Mm.
Basi na kwa sababu vyombo vipo wanaonyesha jinsi anavyowagawia, ingepromote zaidi kuliko kuchukua nguo zilizokuwa zimeshavaliwa na nini.
Mm.
Ni kwa sababu tu ya dhiki na hapa na pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tulikuwa na balo zetu 4, ili balo la kina mama, ili balo la vijana, ili balo la wazee, ili balo la watoto wadogo.
Mm. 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 Mm.
Basi inakatwa pale mabalo 4 tu na vitabu.
Mm. Ingesaidia sana. Basi. Naam.
Basi Mwenyezi Mungu, hao vijana ni waaminifu kwa kweli, kwa jinsi wanavyokwenda, msio ni wavivu, ni sehemu ya kuchuma.
Naam. Naam. Mm.
Basi ongezeni nguvu.
Naam.
Una sadaka yako ya kuwavesha watu, ikiwezekana kuwalisha, basi hata sehemu nyingine kugawa sukari na nini vyakula.
Naam. Naam. Mm. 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 Mm.
Basi watu sehemu nyingine vijiji imekuwa shida. Sasa hivi wakati huu jua mvua hainyeshi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nahamasisha watazamaji wa kipindi hiki wajisikie kwamba wanawekeza sehemu sahihi.
Mm. Sawa sawa kabisa. Naam. Mm. Sawa sawa, asante sana kwa maneno yako yaliyotoka kwenye kinywa kisafi kabisa na kuona kwamba harakati za mkurugenzi Maalim Hamisi Mtamwa huna shaka naye, huna kasoro naye.
Naam.
Kinachotolewa ndicho kinachofika huko kwa wahusika, lakini ulijaribu hapo pia kutoa mawazo Badala sasa ya kutoa nguo ambazo zimeshatumika, kumbe kuna uwezekano pia wa kununua mabaro haya.
Naam.
Na katika kusaidiana katika mambo ya mavazi, siku moja ilisikika sauti wakati kwa kijana mmoja atakapofariki dunia, akasikika anasema lau kana jadida, lau kana baida, lau kana kamila, maneno ambayo ni ya mafumbo. Lakini kwa kuwa tayari mjuzi wa huu ulimwengu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwepo, ilibidi wamwendee, bwana ndugu yetu amekufa, lakini alikuwa anasema maneno haya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilibidi akawajibu hapo aliposema walau kana jadida, ni siku alisaidia nguo, alimsaidia mtu nguo, lakini nguo yenyewe ilikuwa imetumika kutumika. Sasa akaoneshwa malipo ya thawabu ya ile nguo ambayo tayari ishatumika, kaoneshwa, anaona ukubwa wa thawabu ya nguo iliyotumika ndo huu hapa. Sasa akawa anajiuliza, hii ni nguo imetumika na thawabu ni nyingi hivi, lau kana jadida, lau ingekuwa mpya malipo yake yangekuwaje? Kwa hivyo umeongezea hapo kwamba leo tunatoa nguo zilizotumika, lakini kama mtu atatoa nguo iliyokuwa mpya malipo yake yatakuwa ni makubwa, na ukitoa nguo iliyotumika utakuja kuonyesha malipo ya hiyo nguo, alafu utakuja kuuma meno, da, ingekuwa mpya hii nguo. Kwa hivyo nishukuru kwa maneno yako hayo mazuri safi kabisa. Nadhani hapa tunaelekea mwishoni wa kipindi chetu hiki cha Busati la Waja Wema Waliobaki, kupitia ofisini kwetu hapa na mkurugenzi wetu hapa Maalim Hamisi Mtama. Unalo la kuweza kumalizia?
Hapana, mimi nimeshamaliza.
Wewe ushamaliza
Wasubiria siku tu basi mzigo uende.
hapa, Maalim kashamaliza, kaongea kwa ufupi na ameshamaliza. Tusubirie sasa sisi watazamaji siku hiyo ifike, alafu safari iweze kufanyika. Inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika maandalizi, au atufanyie wepesi katika maandalizi ya huu muda mfupi uliobakia, tuweze kukamilisha yale mahitaji. Na lengo lako ni kukusanya, ilikuwa ni kukusanya juzu ngapi? Na kule unataraji kwenda kugawa madarasa ngapi?
Lengo langu nipate juzu hata 1000.
Hata 1000.
Kwa sababu hata kama nikipeleka huko maana yake kuna sehemu zingine zitakuwa ziende.
Kwa hivyo kwa kawaida yako huwa kila ukipita madarasa huwa unagawa juzuu 100 100. Kwa hivyo kama una juzuu 200 maana yake ni madarasa mbili tu hizo.
Nagawa juzuu 200. Madrasa mbili ziko nyingi, maana yake sasa
Na kule madarasa ziko nyingi. Wakisikia kwamba ujio wako kule alafu umeondoka na wao hawakufikiwa na hiyo sadaka ya majuzuu watasikitika sana. Kwa hiyo ungetamani kupata hata majuzuu 1000.
watasikitika sana.
Inshallah yatakuja wiki hizi mbili zilizobaki yatakuja.
Amina inshallah, amina inshallah.
Haya yatakuja hayo. Basi mjumbe, wewe tuombe dua, ijapokuwa mada yetu ya pili ilikuwa sasa ni ujenzi wetu ule wa ile madrasa kule. Tuombee dua kwanza tulihitimishe hili, halafu tuwaletee tena mada yetu ya pili ambayo inahusiana na ujenzi wa eneo ambao waja wema hawa hawa wamekabidhiwa kwa mzee Ali Simba. Tuombee dua ili tuhitimishe kipindi cha kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allahumma rabbana fath bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin.
Amin. Amin ya Rabb.
Allahumma rabbana fath bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin.
Amin. Amin ya Rabb.
Allahumma rabbana fath bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin.
Amin ya Rabb.
Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma zidna ilma wa hikma warzuqna fahma.
Amin. Amin.
Allahumma zidna ilma wa hikma warzuqna fahma.
Amin.
Allahumma zidna rizqan halalan tayyiba.
Amin.
Allahumma ighfir lana wa minati wal muslimina muslimat al ahya'i wal amwat innaka qaribun mujib da'awat ya qadi hajati ya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. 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 Sifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khaira. Shukuru sana na karibuni tena katika kipindi chetu hiki inshallah.
Amin.